Nyota wa Nanga FC ambao wameibuka na ushindi wa mabao mawili, lakini pia ni mfungaji wa mabao yote mawili, azungumze tu mara baada ya kumalizika mchezo huu kumfunga Mabibo Boys. E bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, mshukuru Mungu.
Hongera kwanza kwa mchezo.
Asante sana mtangazaji.
Ladius, tupe siri kwanza ya mafanikio ya kufunga mabao mawili yote peke yako.
Cha kwanza ni timu yangu, tumeonyesha power play. Cha pili uwezo binafsi na jitihada za mimi kama mchezaji zimesababisha kupata pointi 3 na kufunga goli 2. Hivyo tu.
Michuano hii ya Ramadhani Cup pengine chini ya udhamini wa Bwigane TV, pengine nyinyi kama wachezaji mmepokeaje mashindano haya?
Si mashindano tumeyapokea na naamini haya mashindano tunaweza tukaonyesha kitu na tukaweza kufikisha ndoto zetu, tukafika sehemu moja au sehemu nyingine kwa sababu yanaruka live. Kwa hiyo tunapambana, tunashukuru walioandaa mashindano haya, wazidi kutupambania, hivyo tu.
Ndoto zako ni zipi kutokea hapa viwanja hivi vya Sahara, lakini pia upo kwenye timu ya Nanga FC?
Ndoto yangu kubwa ni kucheza ngazi za juu, ligi kuu, na kama kuna wadhamini wanatuona kupitia ligi hii hapa, watusapoti bila kuchoka, ni hivyo tu.
Kuna fursa yote ambayo mnaipata kupitia udhamini huu wa Bwigane TV?
Ya fursa tunaipata, tunapata timu, tunapata wadhamini na pia tunajulikana, hivyo tu.
Mimi nikutakie kila la heri, lakini pia upambanaji umeanza vizuri kwenye ufunguzi huu.
Asante sana.
Okay, sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Niko na kapteni wa Mabibo Boys ambaye amepoteza mchezo huu wa leo wa ufunguzi wa mashindano haya ya Ramadhani Cup chini ya udhamini wa Bwigane TV. Anazungumza nini? Endelea kuungana nasi Bwigane TV. E bwana, pole kwanza kwa mchezo.
Nashukuru, ni matokeo ya mpira. Tumekubaliana nayo, tumepoteza. Tutajipanga na mechi zilizobaki ili kuweza kupata ushindi.
Mbona kama kinyonge rafiki yangu?
Ni kinyonge kweli, hamna ambaye anakuwa na furaha ambapo mtu umepoteza mchezo ambao ulikuwa unatarajia ushinde, upate ushindi ili uweze kusonga mbele. Umepoteza, huwezi kuwa na furaha kwenye kitu kama hicho. Lazima uwe na huzuni kwa sababu umepoteza mchezo ulikuwa unategemea kupata pointi 3 zikusaidie mbeleni.
Nini haswa kimewafanya mpoteze mchezo huu? Tumeona kipindi cha kwanza mlikuwa vizuri, lakini kipindi cha pili mkatepeta. Wenzenu wakatumia nafasi.
Ni kweli ni makosa tu. Kwenye mpira ni makosa, unapofanya makosa mwenzio akiyatumia ndo anageuka kuwa magoli.
Unaonekana unaongea sana. Vipi? Si nini ulikuwa unaona hawaelewi wenzio?
Hapana, kwenye mpira ni communication ni muhimu. Usipoongea kuna vitu vitatendeka ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo lazima wakumbushe wenzio.
Timiza wajibu wa captain.
Ni muhimu. Kama captain lazima niwakumbushe wenzangu, sehemu hii fanya hivi, fanya hivi ili tuweze kufanya vizuri. Lakini ndio hivyo, tumeweza kufanya makosa, wenzetu wameyatumia, tumepoteza.
Mabibo Boys, mmepokeaje mashindano haya chini ya udhamini wa Bwigane TV?
Mashindano ni mazuri. Mashindano ni mazuri. Najua yatakuwa mazuri zaidi, ni mwanzo, ila najua mbeleni huko yatakuwa ni mazuri zaidi.
Mnaamini katika fursa?
Tunaamini. Hivi vidogo ndo vinatoa watu, watu wanakuwa wakubwa kuanzia huku kwenye mashindano kama haya, unaonekana unaweza kupata nafasi kwa sababu unavyocheza kama hujui nani upo nje, anakuona, anaweza kukutafutia sehemu ndio ukaenda ukapata nafasi ukaonekana mbeleni.
Upo katika imani zaidi?
Imani ipo, naamini, naamini.
Zungumza na wakazi wa Mabibo, lakini na hata watazamaji wanaoenda kutazama kupitia TV ya Bwigane. Unazungumza nini hapa?
Nawakaribisha kwanza waje, mashindano ni mazuri ndio yameanza, waje kuangalia na watu wengine wote ambao wana uwezo wa kuja kuangalia wachezaji waje, maana vipaji vinatokea ni mtaani humu humu. Kwenye mashindano kama haya ndio kuna wachezaji wanaopatikana, waje, masponsa waongezeke, sio Bwigane tu, yoyote ambaye anaweza aweze kuja kusaidia mashindano hayo makubwa, kuangalia vipaji vya watu waweze kupata nafasi kwenda sehemu nyingine.
Mko tayari mbali na kupoteza mchezo wa leo kupambana mpaka kuhakikisha mnatoka mshindi wa kwanza, wa pili, hata watatu?
Tupo tayari, tuna imani hiyo. Tuna imani kupoteza mchezo wa kwanza sio kama ndo mashindano umemaliza. Ina maana kuna nafasi nyingine, ukijitahidi unapata nafasi, unasonga mbele na unaweza ukawa bingwa, haijalishi umepoteza mchezo wa kwanza.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru.